Countdown ya Zari The Bosslady ni design kama inaelekea kukamilika, kwa sababu utakumbuka alishawaambia kwamba countdown imeanza nadhani miezi kadhaa iliyopita,
Miezi michache tu, sio muda mrefu sana.
kuelekea kwenye ndoa yake yeye na King Bae ama Mr. M kama anavyomuita.
Time.
Sasa wakati yupo Kenya, Zari The Bosslady walivyoenda kwenye project yake na Akothee, project ambayo ilikuwa inahusisha kukutanisha sijui hao wanawake ambao ni single mothers na wanawake wengine wenye matatizo mbalimbali.
Masingle mothers.
Na wakati ameenda huko kuna mengi sana yalitukia, tunafahamu hivyo. Mengi sana alizungumza, tunafahamu amekutana na Ommy Dimpoz, akaongea masuala ya kumshauri Tanasha.
Yeah.
Lakini mbali na hayo, miongoni mwa jambo ambalo alijibu Zari The Bosslady ni kuhusiana na swala la harusi yake. Watu walikuwa wakihoji pengine anaweza kuolewa lini, umeona.
Lini?
Sasa nitamnukuu hapa alichokizungumza.
Okay.
Akasema, I'm about to get married, me and my fiance. Oh, okay. Nitamnukuu hapa alichokisema. I'm about to get married. Me and my fiance are thinking of Nelson Mandela Day because it will be a very beautiful day to remember our marriage. Now that Nelson Mandela did a lot for Africa, not just South Africa. So I'm officially gonna get married on that day. Na Nelson Mandela Day tunafahamu hii ni Julai 18.
Okay.
Kila Julai 18 wanakumbuka kumbukumbu hii, ni siku ya Mandela.
Yaani itakuwa ni tarehe 18 mwezi wa 7, Alhamis.
Sasa labda kwa tafsiri ya Kiswahili anasema kwamba nina mpango wa kuolewa au naelekea kuolewa, na mimi na mchumba wangu tunafikiria kufunga ndoa kwenye siku ya Mandela, kwa sababu tunaamini hii itakuwa ni siku nzuri katika kumbukumbu yetu, ukizingatia Mandela akafanya vitu vingi sana, sio tu Afrika Kusini lakini vile vile Afrika kwa ujumla.
Afrika kwa ujumla.
So wao wenyewe wameona itakuwa ni bora kama ndoa yao itafanyika kwenye hiyo tarehe 18, kwa sababu ndio siku ya Mandela kila mwezi wa 7, Julai 18.
Siku hiyo. Kwa hiyo ikifika Alhamis ya tarehe 18, Alhamis.
Yeah. Itakuwa ni Alhamisi, eh? Okay.
Umeona tarehe 18 mwezi huu tutashuhudia ndoa sasa ya Mama T Zari.
Kwa mujibu anachokisema yeye sasa.
Yeah, kwa hiyo nadhani tumewafahamisha hivyo, tunasubiria sasa.
Yeah. Leo ni tarehe ngapi? Leo tunazungumza ni tarehe 2, si ndio?
Leo tarehe 2
So ni siku 16 zimebaki.
zimebaki. Mwezi wa 7 mtamu.
Nusu mwezi. Mwezi wa 7 umekuwa busy sana.
Mwezi wa 7 mtamu. Yaani watu wana vitu yani. Tarehe 7 hapo, tarehe 11 Hamisa, tarehe 18 Zari harusi yake.
Tarehe 7 Diamond, tarehe 11 Hamisa.
11 moja.
By the way, watu wasije wakajiuliza Hamisa ni kitu gani. Kuna story tumeifanya kuhusiana na Hamisa, utaisikia nadhani hapo baadaye.
Yeah.
Hamisa ana tukio lake anakuja kufanya tarehe 11 mwezi wa 7, lakini tunafahamu tukio la Diamond tarehe 7, lakini Zari naye The Bosslady tarehe 18 mwezi wa 7 anafunga ndoa.
Kabisa. Tarehe 7. Naua kabisa. Mimi nadhani maandalizi ya harusi yanaendelea kwa sababu mpaka wameweka tarehe ya siku husika.
Yeah.
Tayari maandalizi yani yale ya harusi yamepamba moto yani. Kwa hiyo wanakamati nini zile sare pale kati.
Changamoto sasa Zari, kwa sababu mpaka sasa hivi haeleweki ni dini gani, na yeye mwenyewe amekuwa anaonyesha yuko anashabihiana na dini.
Umeona?
Ni Muislam, lakini muda mwingi sana amekuwa mara anaonekana Mkristo na nini.
Zari si Muislam Zari.
Na hata kuna siku nilikuwa naangalia Snapchat alipost akasema hivi, watu wasinijudge mimi na kuniuliza eti kwa sababu mimi Muislam nafanya mambo ya Kikristo. Ninachokijali mimi ni kuona na kama wanamwabudu Mungu na mambo mengine kama hayo.
Yeah.
Kwa sababu nakuta Jumapili zingine anaposti sijui mara kanisani na vitu vingine hivyo.
Au sikute Mr. M ni Kristo, kwa hiyo lazima mwisho wa siku mwanamke umfuate mwanaume, au afunge ndoa ile ya kiserikali ile ambayo haihusishi dini.
Mkristo inawezekana. Maybe ya mkataba ile.
Hiyo yani ya kawaida ile, unajua zile. Inawezekana au?
Noma sana by the way. Inawezekana, si maamuzi tu.
Do.
Masuala tu ya kuamua na King Bae wake, basi mambo yanakuwa.
Na afu usikute mwanangu kweli Zari iko serious na hii harusi mpaka ametupa tarehe.
Kwani babu?
Ameamua.
Of course, kwani si alisema mwenyewe, unajua kitu kama ulikiahidi na ulikuwa ushapania kukifanya, uliplani kukifanya, lazima utakitekeleza, au sio?
Lazima utimize. Ndoa hiyo jamani. Sherehe hiyo. Bibi harusi Zari.
Anyways, by the way, wageni waalikwa kama kawaida, nadhani watakao safiri kutoka Bongo watakuwepo. Mdogo wangu nadhani utapata kadi mapema tu, eh?
Fresh mimi kamati yangu si unajua? Kamati ya nyama choma.
Kama nyama choma. Jamani, Yesu anajua kuchoma nyama sijaona.
Sana yani.
President hapa shahidi, hebu tuambie, kijana wako anajua kuchoma nyama vizuri sana.
Hebu nizungumzie kidogo kwenye uchomaji nyama.
Mbona mnatafuta bana, yetu?
Hebu nizungumzie kwenye
Ongea tuambie sasa. Zari anaolewa tarehe 18.
Umeuliza swali gani?
Tuanze nyama choma kwanza.
Hebu nizungumzie kidogo hapo.
Anajua sana kuchoma nyama.
Asante.
Jamani, Esco anajua kuchoma nyama.
Kama kukiwa kuna nyama choma nyumbani kwangu, yeye akifika tu anaomba apron.
Yeah,
Bwana we. Haya, Zari anaolewa tarehe 18 jamani. Mandela Day. Belsky akakimbia kipaza. President vipi tena, mbona tunakimbia kipaza? Zari anaolewa tarehe 18 kwenye Mandela Day.
Tarehe 18 Mandela Day.
Tarehe 18 au 17?
18.
Okay, tunasubiri tuone harusi ya ni jambo jema kwa kweli.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo sisi tunamwombea kila laheri kwenye upcoming wedding yake.
Okay, so officially Zari anawekwa ndani na mumewe rasmi, au sio?
Yeah. Yeah.
Sio mpenzi, mumewe.
Mumewe anabadilishwa jina, anakuwa mke wa.
Da. Mke wa mtu. Mke wa Mr.
Kwa hiyo kina Ommy Dimpoz tabia zao hizo wataacha kupiga selfie na mke wa mtu.
M. Anyways guys, mtazamo wako upi kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Ikitokea Zari amegeuza gazeti hiyo tarehe 18, tumfanye nini?
Utafanyaje?
Hebu niambie mdogo wangu.
Wataongea mashabiki zake hapo chini.
Sawa.